Ni tetemeko zito linalotingiza kuta za siasa tata za Kakamega.
Even though you don't choose the circumstances of your start in life, you can design the journey you take and how it ends.
Huku wadadisi wengi wa kisiasa wakimtafsiri kama gavana anayesubiria kuingia mamlakani, anamiliki historia ya mvuto ya utendakazi kama mkurugenzi wa mashirika, taasisi na kampuni tajika nchini Kenya.
The three main cement factories are now enjoying power from Olkaria. And then we have also addressed the issue of reliability, which is very important for investment. Today, in my role as CEO of KETRACO, one of the considerations I look for in potential staff and partners is their attitude. I have seen that attitude supersedes qualifications.
Juhudi zake zinabainika bayana bikuli kupitia kwa miradi ya maendeleo ya wakfu wa baraza gatuzi la Kakamega. Azma yake ni daraja nadra kutoka kwa umeneja hadi kwa siasa tata za Kenya.
During the 13 years, we've been able to achieve 2,700 kilometers of transmission lines.
Je, ataweza kuwakomoa vigogo wa kisiasa wanaomezea mate nafasi hiyo kama gavana wa pili wa Kakamega? Je, atasitiri historia ya utendakazi wa gavana Wycliffe Oparanya akichaguliwa kama gavana wa Kakamega? Ungana nami Collins Chibole tunapodadafua tawasifu ya FCPA Daktari Fernandes Barasa, mkurugenzi anayeondoka wa shirika la usambazaji umeme nchini Kenya KETRACO, na ambaye anawania ugavana gatuzi la Kakamega.
And looking at the performance for last year, definitely the absorption capacity was not very good because we are doing 45% on development expenditure and of course 80% on recurrent. And for us to achieve our ambitious economic growth, definitely we need to focus on having more money absorbed on development expenditure.
Siyo sura geni kwa wale wanaotambua juhudi na matunda ya mashirika tajika nchini Kenya. Anaumiliki ulumbi wa kutamaniwa unaositiri motisha na ujumbe wa kuchochea hisia.
Our attitude towards life, especially during those moments when we are low and nothing seems to be going our way, does matter a great deal. In my own experience, it's one big thing that will help you sail through the turbulent times which will come your way. You see, even today, in my role as CEO of KETRACO, one of the considerations I look for in potential staff and partners is their attitude. I have seen that attitude supersedes qualifications or even talent. A bad attitude is like a deflated tire. You cannot go anywhere until you fix it. Ladies and gentlemen, you could be highly qualified, extremely gifted, and talented, but with a bad attitude, you are extremely limited how far you can soar.
Huku akidhihirisha ustadi wa kipekee, amejitokeza kama nafsi tajika kufuatia tuzo na nafasi mbalimbali alizohudumu kitaaluma na kikazi.
We suspended construction of works purposely for making sure that our staff and also the contractors are safe because we could not enforce the social distance.
Uchangamfu wake umempa sura ya kutamaniwa haswa kwa jinsi anavyojumuika na watu. Si mwingine bali ni FCPA Daktari Fernandes Barasa, mkurugenzi anayeondoka wa shirika la usambazaji umeme nchini Kenya KETRACO, aliyezaliwa miaka sihaba iliyopita kata ndogo ya Khabondi, eneo bunge la Mumias Mashariki, na mkaaji wa eneo bunge la Matungu, jamii ya Wanga, si mbali sana na mji wa Mumias Kusini magharibi mwa gatuzi la Kakamega.
Jina langu ni Fernandes Barasa, mzaliwa wa eneo bunge la Mumias Mashariki, jamii ya Wanga na mkaaji wa eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega. Mimi ni meneja mkurugenzi wa shirika la usambazaji umeme nchini KETRACO.
Ni hapa alipofungulia ukurasa wake maishani, huku akielezea kwa masikitiko makubwa jinsi wazazi wake walivyohangaika kujikimu maadamu ilikuwa familia isiyojiweza.
As a child born in the village to parents of limited material means, when I was growing up in the village, the greatest ambition I held that time was to become a bus driver. There was one bus plying the routes. In the eyes of a young boy, within our limited context, this was the best profession I could aspire to. That bus driver was very famous. I began my schooling at a local primary school where we could trek for 10 kilometers daily on barefoots, and of course without the luxury of a packed lunch. We could only do sugarcane and water for lunch.
Kando na shule ya msingi ya Khaunga, Barasa alisomea shule ya upili ya Naitiri na hatimaye chuo kikuu cha Kenyatta alipohitimu na shahada ya digrii, uhasibu na fedha kitivo cha biashara.
Nilisomea shule ya upili ya Naitiri na baadaye kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta ambapo nilifuzu na shahada ya digrii taaluma ya biashara na umeneja, kisha uzamili na nikaangazia kiwango cha uzamivu.
Kabla ya kujiunga na KETRACO, utendakazi wa Barasa unabainika bayana bikuli tangia mwaka wa 97 alipoteuliwa kama naibu mkuu wa fedha katika shirika la ndege nchini Kenya Airways kabla ya kutangazwa kama mkuu wa hazina na baadaye kiongozi wa akaunti za viwanda chini ya shirikisho la ukuzaji wa majani chai nchini KTDA mwaka wa 2002 hadi 2010, na baadaye kwa miaka 6 akahudumu kama mkuu wa idara ya fedha katika shirika la usambazaji wa umeme nchini Kenya KETRACO.
Nimefanya kazi katika shirika la Kenya Airways kama naibu mhasibu mwaka wa 1997, nikachaguliwa kama mhasibu na baadaye mkuu wa akaunti za viwanda katika shirika la majani chai KTDA. Nilijiunga na KETRACO mwaka wa 2010 kama mkuu wa fedha na baadaye nikateuliwa kama meneja mkurugenzi in 2015.
Shirika la usambazaji umeme nchini KETRACO lilianzishwa tarehe 2 Desemba mwaka wa 2008 na serikali ya Kenya na lengo la kukidhi mahitaji zaidi ya usambazaji umeme nchini kando na shirika la Kenya Power. KETRACO ilinuia kuangazia mahitaji ya usambazaji wa viwango vikuu vya stima, kukidhi mahitaji ya wateja wanaohitaji umeme kwa wingi, yakiwemo mashirika na viwanda tajika nchini, pamoja na uwiano wa umeme na mataifa kama Tanzania, Ethiopia, Afrika Kusini, Uganda miongoni mwa mengine. Hadi leo KETRACO imevunja historia kwa kuwa kampuni ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kutekeleza shughuli zake za ununuzi, usambazaji, uuzaji na ujasiriamali kupitia kwa mfumo wa kidijitali wa SAP na Ariba. Kupitia KETRACO, serikali imefadhili pakubwa usambazaji wa umeme chini yake meneja mkurugenzi wake FCPA Daktari Fernandes Barasa. Tangia kuteuliwa kwake kama mkurugenzi wa KETRACO, Barasa anaelezea juhudi alizowekea azizi kukabiliana na changamoto ya gharama ya umeme nchini Kenya.
And when we finally take our lines to those regions, now those diesel generators will definitely be eliminated. We expect the tariffs to go down because these lines are being funded by loans which are basically very competitive loans. And when you look at the funding model, one of the things which will not be transferred to the consumer is the cost of the line. We are going to eliminate diesel generators. The fuel component in the tariff will definitely be eliminated when we have the lines which we are talking about coming on board.
Ni katika kampuni hii ambapo ndoto yake kitaaluma ilifikia upeo wa kiwango cha juu zaidi.
My message to the Kenyan people is you need to support infrastructure projects, especially when we are asking for right of way, because the benefits that accrue when those projects come on board
Are numerous. They'll cut across. So we just want Kenyans to support development and implementation of infrastructure projects by giving us right of way to avoid resistance, because one of the key lessons learned is when we have a cooperation with the landowners, the projects are implemented on time and the costs of implementation are managed, because when we have delays, by the way, those costs will finally go to the mwananchi. So the support we want and understanding is appreciation from the public that infrastructure projects will benefit everybody. So we need to support all the agencies supporting and implementing those projects by voluntarily giving.
Huku KETRACO ikisherehekea miaka 13 tangia kuanzishwa kwake, Barasa anashebedua matunda sihaba yaliyoafikiwa chini ya hatamu yake ya miaka 6 uongozini.
And I'm very happy to join the board, management and staff as we celebrate our 13 years of existence. During the 13 years, we've been able to achieve 2,700 kilometers of transmission lines and over 60 substations. I just want to mention a few of the substations that we've done and the transmission lines. The first one is 400 kV Mombasa-Nairobi line, which of course is around 485 kilometers. This line was commissioned in 2017. It is the biggest line that we commissioned by the president in 2017. The line is 485 kilometers. We also have Suswa Isinya, again 100 kilometers, starting from Suswa to Isinya. This line has been able to facilitate movement of geothermal power, starting from Olkaria all the way to Rabai. One other line that I want to highlight is Loiyangalani Suswa. Again, a very significant transmission line, 435 kilometers. The line that is evacuating 310 megawatts of power from Lake Turkana Wind, the biggest wind generation in Africa, actually in the world. And I want also to highlight one regional interconnector, the so-called Ethiopia-Kenya. As we speak right now, we have done 99.9%. We are soon going to commission this line, and it's the biggest facility in Africa.
Ni kupitia juhudi hizi ambapo Barasa alipokea tuzo la uwajibikaji la Order of Grand Warrior OGW barani Afrika. Kando na KETRACO, FCPA Daktari Fernandes Barasa alichaguliwa kama naibu mwenyekiti na hatimaye mwenyekiti wa taasisi ya mahasibu nchini Kenya ICPAK mwaka wa 2015, kando na kuafiki kiwango cha juu zaidi cha uhasibu nchini cha FCPA.
Nimehudumu kama naibu mwenyekiti wa taasisi ya uhasibu nchini ICPAK na baadaye nikachaguliwa kama mwenyekiti wa taasisi hiyo nchini mwaka wa 2015 mpaka 2017. Mimi pia ni miongoni mwa watu 100 bora walioidhinishwa na taasisi ya uhasibu nchini kwa kitengo cha juu zaidi cha FCPA.
Akiwa mwenyekiti wa taasisi ya ICPAK, Barasa alikuwa kipaumbele kupigania miundo mipya katika wizara na idara ya fedha, huku akiongoza taasisi hiyo kuishauri serikali kwa masuala tata ya fedha kando na deni kuu la serikali ya Kenya.
We are pleased to note that the head of state has vindicated our earlier position on capping of interest rates. Number one, it is critical that the government deals with its growing appetite for domestic debt and focus on negotiating cheaper loans from external markets to avoid crowding the private sector out of the domestic market. Our second proposal is the national government and the National Assembly need to relook at this bill or generate a new bill that will deal with the same issues under microfinance, Shylocks, and SACCOs, or provide an enabling environment to ensure that implementation of this bill does not affect the vulnerable groups.
We are very much aware about mismanagement of public resources in schools. And when we have bursars employed, definitely those are the custodians of our school funds. In light of this, ICPAK appeals to the Cabinet Secretary of Education to consider the following proposals during the hiring of the school bursars. Number one, bursars should be qualified accountants and bona fide members of the Institute of Certified Public Accountants of Kenya.
Kupitia kwa wakfu wa Barasa gatuzi la Kakamega, amenunua pikipiki zaidi ya 300 kwa makundi mbalimbali ya bodaboda kaunti ya Kakamega, maadamu kuimarisha kibiashara, huku waliofanikiwa wakielezea furaha yao.
Majina ni Samuel Msanga Nganyi kutoka Butere. Nilipewa pikipiki ya Barasa Foundation mwezi wa 11 tarehe 18, ambapo maisha yangu nilipopata hiyo pikipiki ilikuwa chini kidogo, lakini nilipoingia katika kikundi cha Barasa Foundation nimeanza kuona maisha yangu imeanza kubadilika. Mimi mwenyewe hata wazazi wangu hawakuwa na nyumba, ambapo niliingia kwa Barasa Foundation kawa na uwezo wa kujengea mamangu nyumba na wazazi, ambapo ndio hiyo mnaiona. Na nasisitiza kwa vijana yeyote anayenisikiliza ajiunge kwa kikosi cha Barasa Foundation, ambapo ni kikundi kizuri. Ukipata shida mko pamoja, hakiwezi kuacha. Nakumbuka siku moja ambapo nilipata ajali, ilikuwa tarehe 16 Januari mwaka huu, ambapo nilipata ajali sikuwa nyuma wala mbele. Nilipopelekwa pale hospitalini, wazazi wangu hawakuwa na nyuma wala mbele, lakini kikundi cha Barasa kiliweza kunifikia saa 6 ya usiku kwa hospitali, kikanishughulikia kila kitu, bill na kuweza kuniondoa hospitali bila kulipa gharama yote. So nashukuru Barasa Foundation, ni kikundi kizuri sana. Ningewahimiza wote wananisikiliza tujiunge na Barasa Foundation, ni kikundi kizuri.
Tulikuwa tunalipa pikipiki shilingi 400 kwa siku. Nilikuwa nikikuja nyumbani pesa zangu kama 200 hiyo. Maendeleo ambayo nimefanya kwa muda ambao nimekaa na pikipiki ya Barasa Foundation, kuna mabati ambayo nimenunua, natarajia kujenga hivi karibuni, ambapo mabati iko na kuna viti za nyumba ambazo nimejaribu kununua kama hizi, ambapo hizi zenye nimekalia.
Kwa majina naitwa Enoch Ikoa kutoka Sabatia, mfanyaji wa motorbike ya Barasa Foundation. Nimesha buy mbuzi 3 kwa hiyo Barasa Foundation. Hata niko na mradi wa kuongeza ile nyumba yangu ikuwe maduo kubwa. Hata ukiwa na ajali, ni mtu ukishaupigia hata ukiwa hata usiku, wanakufikia hiyo time, wanakushughulikia A mpaka Z.
Natoka sub county ya Matungu, kijiji ni Munami. Nimeona hii Barasa Foundation kutokana kwa pikipiki imenisaidia sana, malipo ndogo ndogo ya watoto wa shule, peleka kitu kidogo kwa shule, na hata nimenunua mbuzi kule nyumbani iko navuka. Nimeona imetusaidia na imetusaidia hata vijana wengi kule Matungu pia wamesaidika katika kutokana na Barasa Foundation.
Kupitia mashindano ya kwaya na usanii, amefadhili pakubwa ukuzaji wa vipaji gatuzi la Kakamega. Kiafya, Barasa Foundation imesaidia pakubwa kukabiliana na saratani kupitia cancer screening, kando na zoezi la kuwahudumia walio na changamoto ya macho gatuzi la Kakamega.
Katika sehemu ya Lugari, na tumeleta matibabu ya macho katika maeneo haya, ikiwakilisha maeneo tatu ya ubunge ya Malava, Likuyani na Lugari. Na sababu ya kuleta zoezi hili la matibabu hapa ni kwa sababu kumekuwa na shida kubwa sana ya watu waliokuwa na shida ya macho, na utafiti ambao tulifanya miezi 6-7 hivi iliyopita kupitia katika wakfu wa Barasa iliyofadhiliwa na mlezi mkuu wetu Fernandes Barasa.
Fernandes Barasa pia ameinua sekta ya spoti hususan kwa michuano ya kila mwaka ya wakfu wa Barasa, riadha pamoja na huduma za Barasa Talent Academy iliyo mjini Kakamega.
Tunajenga ile vijana ili waweze Kuwa wale wakakamavu ambao hawatumii vitu vibaya vibaya kama pombe, haswa wizi, nzuri sana, ili chochote ambacho kinatokezea kujenga hii talent ya vijana waweze kunawiri na waweze kupata nafasi kwenda mbali.
Ni mumewe Profesa Janet Kasili Barasa aliye mhadhiri wa ngazi ya juu kitivo cha elimu Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, aliye mkurugenzi wa wakfu wa Barasa na anayempa mkono katika safari yake ya kisiasa.
So sisi hatuwezi fanya hii kazi peke yetu bila nyinyi, na ndio maana tumewaita leo tuwaombe mtuunge mkono na mtuachilie tufanye hii kazi, tuwafanyie kazi. Umekubali? Asanteni sana.
Azma yake ni daraja nadra kutoka kwa umeneja hadi kwa siasa tata za Kenya, huku wanasiasa watajika gatuzi la Kakamega wakipigia upato kuchaguliwa kwake kama gavana wa pili wa Kakamega.
Kuomba kiti cha ugavana wa Kakamega County. Nimesikitika sana kwa sababu vile nimetembea hapa nikaona shule ambayo imekuwa hapa for 8 years. We don't have any support ya CDF. Najua the best investment ya kupatia wanafunzi ni masomo. Kwa ishara ya mikono, wale wote ambao watasimama na Barasa nione kwa ishara ya mikono. Asanteni sana.
Nyinyi mumesimamisha Fernandes Barasa ama namna gani? Na mimi nataka kuambia Deputy Governor, mimi namheshimu kabisa Ochende, kwa maana while you were away Barasa alileta pikipiki, while you were away Barasa aliona vikundi. Mimi niko mashinani, na hiyo ndio watu wanasema.
Na huo ndio mwisho wa makala ya Chimbuko la Kuaminika. Jina langu ni Collins Chibole.
Makala ya Chimbuko la Ufanisi ni makala yanayoangazia historia na maisha ya watu ambao wamepiga hatua za mtajo katika jamii, kando na masuala ibuka nchini Kenya. Ungana nami Collins Chibole kila siku ya Ijumaa mwendo wa saa 12 hadi saa 1 jioni kuangazia midahalo na mahojiano na watu ambao wamepiga hatua za mtajo katika jamii.